Naitwa Maftah Bunini, mkurugenzi wa huduma kwa wawekezaji, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Leo ni siku ambayo tumetembelea kiwanda cha Wese Kigoma. Ni kiwanda ambacho kimesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania mwaka 2019 na mwekezaji huyu ni Mtanzania. Na kiwanda hiki ni cha kipekee, kimetoa fursa kwa ajili ya wakulima wa zao la michikichi, na kwa ujumla teknolojia yake ni ya kisasa, teknolojia ambayo inachakata mazao matunda ya mawese ndani ya masaa 24 kabla hayajakaa kwa muda mrefu, na hivyo zao lake, mafuta yatakayotoka hapa yanakuwa ni bora. Kiwanda hiki kimetoa ajira kwanza kwa Watanzania, hata mhandisi anayeendesha kiwanda hiki ni Mtanzania na ndiye ameweza kufanya kuweka installation ya mitambo hii yote. Lakini pia wakulima wanaleta mazao yao katika kiwanda hiki na kiwanda kinafanya mchakato wa kuprocess mpaka kuja kufikia kupata yale mafuta ambayo bado yanahitaji kusafisha zaidi au crude oils. Kiwanda hiki kimepata usajili TIC, na kutokana na usajili huo mwekezaji huyu ameweza kunufaika kwa kuweza kupata msamaha wa kodi, na mtagundua ya kwamba kinatoa sapoti kubwa sana katika kuendeleza viwanda nchini, na hasa kama tunavyofahamu serikali ya awamu ya sita imejibainisha wazi kuweka mazingira bora ya uwekezaji.
Mimi naitwa Abdul Mwilima, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Trole Mesle Tanzania Limited. Trole Mesle Tanzania Limited ilisajiliwa BRELA tarehe 15 Desemba 2015, na madhumuni makuu ya kampuni hii ilikuwa ni kuanzisha kiwanda cha kuchakata mafuta ya mawese, na tumeweka makao yetu makuu mkoani Kigoma kwa sababu ndio mkoa pekee Tanzania ambao unalima zao la mchikichi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kiwanda kilianzishwa hapa SIDO Kigoma Januari 2018. Tulikodisha, haya ni majengo ya serikali yanamilikiwa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO. Kwa tulikodisha majengo haya mawili kwa ajili ya kuja kusimika machines na mitambo ya kuweza kuchakata mawese ghafi na mawese yaliyosafishwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Madhumuni makuu ya kuanzisha kiwanda hiki ni kwa sababu mafuta ya mawese ambayo zao lake la mchikichi linalimwa Kigoma kwa zaidi ya miaka 50 yamekuwa yakichakatwa kwa njia za kienyeji kiasi ambacho shirika letu la viwango TBS lilishindwa kuyapitisha ubora mafuta hayo. Kwa hiyo tulipoona hiyo fursa tukasema tulete tuwekeze kwenye kuanzisha kiwanda hiki tuweze kutoa soko kwa wakulima wa zao la mchikichi ambao wamekuwa wakichakata kwa njia za kienyeji, sasa watakuwa na soko la uhakika. Kwa hiyo mwaka 2018 tulitembelea nchi ya China na tukaweza kufanikiwa kupata teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kuchakata mawese ghafi na mawese ya kula, mafuta ya kupikia na baadhi ya bidhaa zake kwa njia za kisasa. Kampuni yetu ilisajiliwa, mradi wetu ulisajiliwa kwenye taasisi yetu ya uwekezaji TIC mwezi wa 3 2019, na kwa kweli kiwanda chetu kimefaidika na usajili huo kwa sababu hizi machines za usindikaji na uchakataji zilipata exemption, msamaha wa kodi, na hii ni kwa sababu mradi wetu umesajiliwa na shirika letu la uwekezaji. Lakini vile vile shirika letu la uwekezaji limekuwa karibu nasi kwa kutupa fursa mbalimbali kila wanapokuja wawekezaji kutoka nje ambao wanataka kuingia ubia na wazawa, wamekuwa karibu kutuwezesha kuzungumza na wa potential investors ambao tunaweza kushirikiana nao, ingawa mpaka sasa hivi bado hatujapata partner wa kushirikiana naye. Kiwanda hiki kimekuwa ni mkombozi kwa wakulima wa mkoa wa mizao la mchikichi mkoa wa Kigoma, mkoa, uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ni vizuri kutamka kwamba Tanzania tuna import mawese ghafi, crude palm oil, tani 500,000 kila mwaka ambazo zinaigharimu nchi yetu dola milioni 300.